Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la nane la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la nane la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kwenye michuano lakini mmetolewa katika hatua hizi na lizungumziaje?
Kwanza sisi tunalipokea kwa mikono miwili kwa sababu Mungu hajapanga kama tulivyotaka sisi, kwa sababu Yanga na pointi 4 na sisi 4, lakini wao wameingia kwa goli moja. Sio riski yetu kwa siku leo, tutajipanga siku nyingine.
Kwa nini mliingia kwa kujiamini sana na kuona kama ni level yenu hivi Yanga?
Kwa sababu kama sisi kihemo tushacheza mashindano mengi makubwa na sisi timu yetu ni kongwe na kocha wetu ana mipango zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe alicheza sana timu ya taifa Tanzania Zanzibar Heroes. Sasa leo cheti chake hajakitendea vibaya, anatupa mbinu tunazifanya, ndio maana tunafanya vizuri.
Binafsi yako umekutana na timu ambayo umeshawahi kuitumikia, ilikuwaje kimchezo?
Kimchezo mimi nawapongeza sana, wameonyesha mchezo mzuri. Mwenyewe nawaheshimu kwa sababu nimefanya vingi, wamenipenda, tumecheka nao, nimefanya nao kazi, na pia nawashukuru uongozi wa Yanga kwa kuleta timu yao, kwa sababu hii ni ligi kama ya fair play, Mapinduzi Cup. Ushaona, tucheze fair, tuna wamecheza fair na sisi tumecheza fair.
Kitokea wanataka urudi sasa kwenda kutwanga Jangwani, vipi?
Hiyo kawaida, kwa sababu mimi kazi zangu ni mpira. Yote tunamwachia Mungu.
Haji, turudi kwenye game. Kipindi cha kwanza mliweza kuruhusu goli moja dhidi ya Yanga, lakini kipindi cha pili mkaweza kusawazisha na kutoka 2-2. Kitu gani mwalimu aliwaambia mliporudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kwanza kama timu yetu tumeruhusu kweli goli, lakini ukiangalia kocha wetu na experience katuambia tutulie, kwa sababu wametufunga dakika 45 mwisho na sisi tumesawazisha kipindi cha pili, kwa sababu kilikuwa kijaribika kitu, ni mistake tu ya kawaida.
Yanga ambayo ulicheza ukiwa wewe, lakini ya msimu wa nyuma uliopita na Yanga hii, kuna tofauti gani na ubora wake uko sehemu gani?
Au tofauti upo kwa sababu 2020 au 17 na 22 tofauti.
Kwa upande wa wachezaji,
Kwa upande wa performance yao ni nzuri kwa sababu wanaongoza ligi bado hajapoteza mchezo na wapongeze. Hata sisi hajapoteza mchezo ligi kuu raundi ya mwanzo tumemaliza.
Kwa upande wako nani ambaye alicheza vizuri zaidi kwa Yanga?
Kwa Yanga? Mimi naweza nikasema aliokuwa man of the match kacheza vizuri, lakini kuna zaidi aliokuwa man of the match, wapo wengi waliocheza vizuri, lakini ni riski yake na yeye pia kaonesha performance nzuri na goli lake ndio lilompa uchezaji mzuri. Nampongeza sana Feisal.
Barikiwe.
Haya.